Shalom, mimi kwa majina naitwa Apostle Brian. Nimekuja mahali huku ulipopaona alipokuwa ana record kidogo. Huku ni Kisarawe, mkoa wa Pwani, nje kidogo na Dar es Salaam. Tumekuja kuangalia eneo la kusalia for a prayer mountain. Actually eneo lipo kabisa, so tumekuja kulisurvey na kulianoint kwa ajili ya wale sons and daughters wote wa Angels of God Ministries ambao watakuwa under ya baba yetu Prophet David Richard. They'll be coming here praying together. We shall be praying in this area, kumtafuta Mungu zaidi for the glory of God, not for us but for the glory of God. Punde kidogo tutaonyesha mazingira yalivyo na kuianoint. Tutakuwa na maombi kidogo kwa ajili ya kuanoint the land for use of the ministry. Shalom.
Shalom. Kwa majina naitwa Brighton, ni mtoto wa Prophet David Richard. Ya, tupo mahali hapa Kisarawe, mahali ambapo Mungu ametuhakikishia kwamba this is gonna be our prayer mountain as sons and daughters of Angels of God Ministries under our spiritual father Prophet David Richard. Yeah, so today we are gonna gather and anoint this area for the glory of the Lord Jesus Christ. God bless you. Shalom.
Emmanuel, tuko live. Hebu ongea nao. Kwa nini tuko?
We have come to seek for the anointing.
Why are we here?
When you see the manifestation of power, you have to find a secret place and you dwell with the Lord. So if you see somebody performing miracles, my friend, he has found the secret place with the Lord. Be serious.
Yeah, this is Minister Hosea. Tupo naye pia hapa. Anataka kuzungumza kidogo hapa Minister Hosea. What do you want to tell people about this place?
Shalom, shalom everybody. Hosea, Minister Hosea, son of Prophet David Richard. We are here specifically for tunaangalia mahali ambapo patakuwa ni Prayer Mountain kwa ajili ya Angels of God Ministries. My friend, ukija huku ukirudi kule ni ma dimensions ya kibabe sana sana sana. So soon utaona Prayer Mountain yetu. The Lord has blessed us. Thank you so much, Apostle of God and your family. Let's go and see the mountain.
Now we are heading to the prayer mountain with our father Prophet David Richard. Yeah, I'll be showing you, taking you through the place which we are going to pull down dimensions and are going to pull down this almighty living God. Stay with me as you are going to this place.
Place ambao ndo tumekuja kuisurvey siku ya leo. Na this place ni a place ambayo we are going to use it as a prayer mountain. Tutatumia kama mlima wa maombi. Kila mtu ambaye atakuwa ameconnect na sisi kwa namna yote. This is a place ambayo I believe Mungu atakuwa tunapata wakati mzuri na Mungu kuweza kuongea naye na kujumuika naye. A place ambayo hamna makelele bali kuna utulivu. So we just looked for a place ambayo iko far from the city, mbali na mji, na tutakuwa na program kwa neema ya Mungu tofauti tofauti. Ila for now niko na watoto wangu wanne. Kuna Minister Hosea, kuna Emmanuel, kuna Brighton na kuna Apostle. So kuna maprophets na maapostles hapa niko nao.
Oh yes.
And by the grace of God we are here to pray. Leo tunaenda ku make sure kwamba God ana Kubaliana na sisi on what we are planning to do, to hear the mind of God. Then from next week,
Yes, from next week.
tutakuwa tuna every Monday.
Yes, every Monday.
So tutaanza na a few sons and daughters ambao they have been with me for some time pale church, and then as eventually as time goes on, tutaanza kuinvite guests from all over. So stay tuned na Mungu awabariki sana. Shalom.
Hey, shalom my dada zangu na kaka zangu wa huduma ya Angels of God Ministries. Leo tumepata nafasi nikiwa na kaka zangu Apostle Brian, my brother Emmanuel and Prophet Brighton and our spiritual father Prophet David Richard. We have had an opportunity ya kuja hapa Kisarawe ambapo kuna eneo zuri ambalo Mungu ametupa kwa ajili ya mlima wa maombi, a prayer mountain, and it has been a blessing.
Yes.
This place is really a blessing. It's the mountain of angels, the angelic ground, the prayer ground, the land of righteousness, the land of
Yes.
Time to train
revelation, land of
Yes.
generals.
healing, land of power. I'm telling you, the moment utafika mahali hapa, you will experience God to the fullest.
Surely.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile eneo ambalo ametupa, na God has already spoken to us about this place, vile ambavyo anakwenda kufanya matukio makubwa sana kwa ajili ya roho za wanadamu. And I'm telling you the truth, you can't wait to be in this place. As you see, the scenarios is a beautiful mountain, lakini sio tu kwa kuonekana, lakini it's a place where we are going to meet God, fellowship with the Father, fellowship with angels. Tutakutana na Mungu mahali hapa. It's the place where we are going to meet and see the face of God and experience the reality of Elohim to the fullest. I would like to thank my spiritual father, Prophet David Richard, and my fellow brothers here. We have had almost 1 hour and a half of prayer. It has really been a blessing. I'm telling you, you cannot wait to come in this place. Be blessed. We love you so much. Shalom.
Shalom.
Shalom.